Marufuku bodaboda kuingia mjini.
Hali ni tete, hali ni mbaya, tunafanya kazi bila uhuru, yaani tuko kama kunguru.
Watupangie basi mwisho wapi hizi pikipiki, au tujue au turudie tena kukaba, sio wengine tunaweza kukaba.
Hili ni tamko ambalo limetolewa na serikali hivi karibuni juu ya waendesha bodaboda kutoingia katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini bado kuna masuala ya kujiuliza, mipaka yao iko wapi?
Haijulikani mjini ni wapi, kote ni varu varu, kwa sababu ukiniambia pa Boma ni mjini itakuwa ni kitu cha kushangaza.
Sisi kama sisi hapa tumeambiwa mataa VETA pale mwisho.
Hiyo mipaka ni kama mipaka kivuli, kwa sababu walisema mwisho wa Magomeni, lakini mwisho maalum hakuna.
Vipi kuhusu abiria wanaotumia usafiri huo?
Inaniathiri kwa kweli, sifiki kwa urahisi ninapotarajia kwenda mjini, nachelewa barabarani, foleni inakuwa kubwa. Bodaboda ndio ilikuwa ni njia rahisi sana ya kunifikisha mjini.
Bado miundombinu ambayo iliyopo katika barabara za nchi hii bado hazijaruhusu kukataza pikipiki kuelekea mjini.
Na kwa upande wa serikali na wenyewe wanasemaje juu ya ishu hiyo?
Unapofika kwenye mataa ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi pamoja na Sam Nujoma, ikiwa na maana pale kwenye mataa pale Mwenge, kama umetoka Lugalo kule, usivuke mataa kuja huku ndani huko kama Mwenge na maeneo mengine, sasa unakuja huku.
Usikose kuwa nasi hapa hapa Global TV Online siku ya Jumatano Mei 7, 2014 katika kipindi maalum ambapo ufafanuzi utatolewa na mamlaka husika. Usikose.